Yeah. Ningeweza kupokea maswali kidogo hapa nione kitu gani ambacho kinawasumbua, mnataka kujua, eh? Yeah, I just hakuna kitu kingine pia ningependa kuanalyze hapo niweke sawa. You guys, mimi nimekuwa katika mziki long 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 time sana, lakini nimeingia kwenye mziki nikiwa mdogo, sawa. So there's this story ni wapi, nadhani hapo mtajazia wenyewe. Kuna story moja nataka niwape. Nilikuwa nawahi airport. Wakati nawahi airport nilikuwa na drive very rough, yani nawahi airport natokea zangu Kunduchi, I guess kipindi hicho nakaa ndio nakaa town Posta. Sasa natoka Posta nafika mpaka kwenye ile daraja la Mfugale karibu na airport, nikasimamishwa na traffic. Traffic moja ikasimamisha, lakini hakujua nani anadrive hiyo gari. Nilivyoshuka no, actually sikushuka, alikuja akaniambia shuka shuka. Sasa mimi nikakataa kushuka, shuka shuka. Sasa nikawa na delay kufungua mkanda, yeye akaona kama akazunguka kwenye dirisha langu hivi. Alivyokuja pale kwenye lile dirisha, nikajua ataniaibisha, atanishusha pale na nini, watu waanze kuona ALIKIBA kakamatwa na nini. Alafu unajua kuna watu wanaofanya fanya biashara pale. Kwa bahati nzuri bwana, alikuwa shabiki yangu bwana mkubwa bwana. Lakini sasa trafiki yule alikuwa ameenda age, yani alikuwa amenizidi yani. Sasa kufika pale kanamkia. Kufika pale, shikamoo kaka, vipi bwana? Eh? Yaani mimi nimekuwa nikisikiza muziki wako kutoka shuleni. Ilibidi sasa niangalie na watu ambao walikuwa nao kwenye gari. Guys, kwani mimi naonekana na miaka mingapi? Hakuna siku ambayo nilistuka kama ile, na bado najiuliza why, kwa nini mnanichukulia hivyo jamani? Eh? Watu wanasemaga uzee mwisho Chalinze, lakini kwa taarifa yenu, mimi sio mzee jamani. Mimi nimeanza kuimba nikiwa na miaka 16, 17. 6, 17. So wakati watu wengine wako mashuleni, watu wameanza kunisikia shuleni. Sina ukubwa wote, mimi nimeanza muziki mdogo. Sio watu nilikuwa na mwili mkubwa, yani, lakini umri wangu ulikuwa mdogo sana. Yeye angalieni katika ile nyimbo ya Mr. Blue na Biskills na mdogo baba. Ile ndio track ambayo nilianza nayo kufanya nyimbo. So nilikuwa mdogo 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 kwelikweli. Angalieni nyimbo niliyofanya na Biskills na Mr. Blue, utajua kama kweli yale yanaongea kweli. So yeah, that was the hiyo ndio scenario behind kwamba mambo yanavyoendelea, sima na huyu hazeeki, huyu hazeeki. Na kitu kingine, I'm a sportsman. Mimi nafanya michezo na napenda michezo. Mimi mpira nafanya mazoezi na nini. Hicho ni kitu kizuri, so I encourage you to do sport. Chochote kile unafanya nini, fanya mazoezi. Fanya mazoezi inasaidia kidogo kuna nini. Yeah, so that's the thing. Hicho ni kitu ambacho nitamani kuongea na watu. Na kazi nafanya. Watu wanaulizia kuhusu album thinking of it. Do you really want an album sasa hivi? Nataka album tena? If you want an album tena ni wapi? Lakini I don't think kama mnataka album sasa hivi. Nataka ngoma kali, yani ngoma moja kali ni wapi? Na nimekuja kurealize kwamba sijatoa mziki wangu miezi 7. So far ni miezi 7 toka mara mwisho nimetoa Hello. Crown Media imechukua muda wangu. Of course, mseto tukimalizana nayo kwa vizuri na hapo. So yeah, that was it. Thank you so much my people. I'm gonna shut it down sasa hivi. Nina muda mchache. Let me show what I'm gonna wear. Msipaka wenu wa kwangu takufa naye. Yo! Where are you, my friend? Uko? Kuna na my beautiful fans.
Mfalme, leta ngoma nyingine.
Oh, come on. What's wrong?
Nasoma hapa Rwanda, Kigali, tunakupenda.
Wakunda cyane Kigali. Watu wangu wa Kigali nawapenda pia. Radio mkoani tunaanza lini? Okay, about Crown Media, unajua it's normal, ni kawaida. Tunapewa leseni kwanza ya mfanye matangazo yenu kwa majaribio. So far tumesettle vizuri sana Dar es Salaam, Zanzibar na Pwani. So we good. Tukimalizana na hapo tunaanza kunyanyuka tena, tunakuja Dodoma, tunaanza kupanuka kidogo kidogo kidogo. This is how tunaruhusiwa kufanya. Yaani sio tu unatoka moja kwa moja. Yeah, ni protocol yani ambayo iko. Lakini tutawafikia wote Tanzania nzima, ikiwapendeza karibu kutusikia na Kenya vile vile. Yeah.